Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza ama ni lango katika mji wenu au katika familia yako, ama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unajijua Mungu amekuinua, ni lango. Haleluya. Na wale ambao vizazi vyao vilikamatwa, na unajuaje? Wengine walipelekwa kwa waganga wakapata mimba kupitia waganga, na sasa umekuwa mtu mzima. Nimeeleza vya kutosha, fuatilia. Na Mungu anataka kututenga rasmi. Sema amina. Kusiwe na madai yeyote. Yesu Kristo anasema, tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Angekuwa na kitu, angekuwa na sababu, Yesu asingeweza kushinda msalaba. Haleluya. Kwa hiyo tafadhali, ndio maana unaweza ukawa pia bila we kujijua unajikuta unapambana na vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho wako. Ulimwengu wa roho wako utauelewa kwenye njozi zako. Sema amina. Kama ulimwengu wako wa roho Mungu ameushikilia na unatembea vizuri, utauelewa kwenye ndoto yako. Tafsiri rahisi kabisa. Lakini kama umevamiwa, utauelewa pia kwenye nini? Kwenye ndoto zako. Kuna watu ambao wengine wanakuta wanakula vyakula na kila mara wanajikuta kwenye matukio tofauti, lakini wakiamka wanaona ni ndoto. Sema amina. Na hata kama Biblia inasema waandaa meza mbele ya watesi. Sasa wewe unaandaliwa meza kwenye ulimwengu wa roho, lakini unakula na watu waliokufa ama mojawapo ya watu waliopita waliokufa. Ujue ulimwengu wako wa roho umetawaliwa na kitu kingine. Kwa hiyo tarehe 16 ni siku ya kutengwa rasmi, na wale ambao wanafuatilia, unakumbuka taratibu Mungu aliyetoa ni kwamba unafanya maombi kwa siku ngapi? Kwa siku 3. Na baada ya kumaliza maombi unachukua maji mazuri kama lita 1.5 basi au lita 2, unaweka chumvi kwa mbali. Usizidishe magadi, weka chumvi kwa mbali. Unakunywa ile maji kwa siku pia ngapi? Baada ya maombi ya kufunga masaa 12 kwa siku ngapi? Siku 3. Baada ya kumaliza maombi ndio uanze kunywa yale maji kwa siku 3 pia. Unakunywa kidogo kidogo. Hiyo ni ishara ya kumtii Mungu. Mungu anaangalia neno lake. Watu wengi wanakunywaga yale maji kama ibada, hayajawasaidia. Lakini wanapofanya kwa sababu ya uongozi wa Mungu inamata zaidi, kwa sababu Mungu anaangalia. Na hivyo vitu vinaondoa mapoza. Vinaondoa mapoza kama vile alivyoagizwa Elisha. Elisha akaenda kwenye mji mmoja akaambiwa nchi hii ni nzuri kama nini, lakini inazaa mapoza, inazaa vitu vilivyokufa. Ndio maana ya mapoza, vitu ambavyo havina uhai, ndio maana ya mapoza. Kwa hiyo Mungu akamwongoza kuchukua chumvi mpaka kwenye chemchemi ya maji, akaenda akairushia, akasema hakuna kuzaa mapoza tena. Mungu atusaidie. Kama umelishwa vitu tangu tumboni mwa mama, na yamkini hakuwa Mkristo, mama mzazi, baba mzazi, au walikuwa Wakristo wa dini, hawakuzaliwa mara ya pili, na wakabeba mimba kwa uongozi wa madaktari wa kienyeji, wanaitwa wataalamu, wakawapa dawa wakapata mimba. Na dawa zile tangu ukiwa kichanga unanyweshwa dawa. Ni utaratibu wa Mungu au utaratibu wa ufalme mwingine? Basi maana yake nini? Ni mapoza. Sio kwamba unakufa, lakini kwa Kristo wewe hu hai. Kwa Kristo wewe sio hai. Mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu, Biblia inasema, lakini hamkufa. Biblia inasema mlikuwa wafu, maana yake hamko na uhai wa Kristo. Adam na Eva walipokula ile tunda walikufa hakika. Hawajafa kuzikwa kwenye ardhi, hawakuwa hai na Mungu. Ndio tafsiri yake. Sema amina. Kwa hiyo unapokunywa kama vile ulivyokuwa unalishwa madawa Bila kujua athari zake, ndivyo unavyokunywa yale maji, kuna kitu Mungu anafanya. Sasa ukimaliza masharti hayo, na saa hiyo umeshamuomba Mungu wakati unatubu na kuomba neema na rehema kama lango, kama mzaliwa wa kwanza, basi Mungu atakuongoza na sadaka ya kutoa. Kila mtu aliyendaga kwa mganga alitoa sadaka. Sema amina. Na Mungu atakupa thamani. Na siku ya tarehe 16 ndiyo siku ya kutengwa rasmi. Mungu atashuka kama mgeni rasmi, kama baba wa vizazi, kuja kukutenga rasmi. Lakini wale wanaodandia mafundisho haya na wao wakainuka kufundisha, sikiliza, utachukua zile sadaka utazila, hazina uongozi wa Mungu. Baada ya muda mchache utateketea na kizazi chako, maana shetani anaga mchezo. Nani atakulinda? Kuna watu wanaigiza mafundisho alafu wanawahiwahi, na watu kwa sababu hawana ufahamu mzuri wanakimbia, wanapeleka 2000, 5,000, 10,000. Kusanya hizo hela, hakuna shida. Na baada ya ibada chukua, gawaneni hilo fungu, kula, ndio utajua maisha haya yanaenda ni marefu. Utajua chini ya jua, utajua mbingu ni za nani, mbingu ni za nani. Naonea watu huruma sana. Haleluya. Mimi nilikuambia upande wangu, hata mimi mwenyewe Mungu aliniambia wewe ni lango, lakini mimi sio mzaliwa wa kwanza wala mzaliwa wa pili. Mimi ni mzaliwa wa tatu kwenye familia yetu. Lakini Mungu akaniambia kwa sababu aliniita tangu tumboni, mimi ni lango kwenye mji wetu. Na kwa sababu hiyo na mimi nitajitenga kama lango na kama mzaliwa wa kwanza. Sema amina. Sasa unapojitenga, Mungu amenipa na taratibu za sadaka zile ambazo watu watajitenga ni pamoja na mimi. Maana lango kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamwangalia lango kwenye ulimwengu wa roho kama mzaliwa wa kwanza. Na kwa nini alifanya hivyo? Nilikueleza openly kila jambo. Nikakwambia kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliona wazaliwa wengi pia wa kwanza waliharibiwa. Lakini ili Mungu asitukanwe, wewe angalia kila familia kuna mtoto anachipuka, awe wa mwisho kama Yusufu, awe wa katikati kama Musa, awe wa namna gani, anachomoka, ama kwa elimu, ama kwa biashara, ama kwa utajiri, ama kwa hekima, anakuwa tegemeo kwenye familia. Ni sawa si sawa? Wao wameokoka au hawajaokoka, hao ni malango. Sema amina. Ndio maana angalia malango yanauawagwa shetani, kwa sababu na wanachukiwa na ile familia, kwa sababu wanapata kibali kikubwa, wanauawa bila kujua adui amezunguka. Lakini Mungu kwa mpango wake aliweka kila familia kuna lango, hata kama sio mzaliwa wa kwanza, lakini lango. Unamkumbuka Musa? Musa hakuwa mzaliwa wa kwanza aliyewakomboa wana wa Israeli, lakini Mungu akamuinua kama lango, akafaa kwa familia, akafaa katika nchi. Sema amina kama unaelewa. Na kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamwangalia Musa, anamwangalia kama mzaliwa wa kwanza. Ndio maana tulisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya ngapi? Sura 24. Kitabu cha Zaburi, sorry. Kitabu cha Zaburi sura 24. Mimi nafanya tu summary ili uelewe. 24 ule mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kupita. Wanajiuliza mfalme wa utukufu ni nani? Anasema Bwana Yesu ndiye mfalme wa nani? Hapo anaitwa Bwana wa majeshi, ndiye mfalme wa utukufu. Malango ni ufalme wa adui uliopata nafasi kwenye kizazi hicho tangu mwanzo. Mungu anaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, wao naye wanamuuliza wewe ni nani? Sisi tukupishe kwenye kizazi hichi, wewe ni nani? Yesu anasema mimi ni mfalme wa utukufu apate kupita. Akasema mfalme wa utukufu ni nani? Hatumjui, sisi ni malango ya milele. Ndio maana shetani naye ni wa milele.
Alafu leo unaongoza watu kutoa sadaka ambazo hata hujapewa utaratibu na Mungu. My friend, kitu kigumu sana. Tamaa ni mbaya mno. Lakini kumbuka, unakumbuka Yesu alisemaje? Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Mathayo, anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Anasema malango, milango ni malango ya kuzimu haitafanyaje? Wangapi wameelewa? Jiandae tarehe 16 na Mungu atakusaidia. Sema amina. Nimefafanua na watu wengi ni wavivu kufuatilia klipu na kufuatilia maelekezo. Sasa utatokaje? Ha? Nifundishe nikae mbele za Mungu muda wote, alafu nijue Mungu anachosema nikuletee, bado wengine hawaelewi. Mimi nikufanyeje? Au hule gharama ya kufuatilia, mimi nikufanyeje? Mungu atusaidie. Sema amina kama umeelewa.